Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'd. Awali ya yote, watu wa kahawa wafanye huduma hiyo, na bila kutawilisha, mwalimu aje na somo lake.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'd. Watu wa falsafa wanayo maneno yao ya kusema, the greatest gift you can give someone is your time, because when you give your time, you are giving a portion of your life that will never get back to you. Tafsiri yake ni kwamba zawadi kubwa ambayo ina thamani na yenye hadhi ambayo unaweza ukampa mtu na ukawa umejivunia kuwa umempa mtu ni muda. Unapokuwa umemgia mtu muda wako, ni sawa na kuwa umemgia mtu kifungu ama sehemu katika maisha yako, kwamba iwe itakavyokuwa hawezi kukurejeshea zawadi hiyo. Watu wa falsafa maneno haya wakimaanisha kwamba kitu chenye thamani na muhimu ni wakati, ni muda. Na maneno haya na falsafa yanakwenda sambamba na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Munafiqun aya 11, Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun, na hatochelewesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nafsi ya yeyote pindi unapomfikia umauti ama inapofikia sasa wakati wa yeye kutengana na dunia. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale ambayo mnayofanya ni mjuzi zaidi. Maneno haya kwa maana nyingine tunachungwa na wakati. Sisi sote ni mashahidi kwamba unapofika mtu wakati wake wa kufa huwa acheleweshwi. Tunaweza tukaishi na mtu akiwa mzima, tunakuagana hivi usiku kwamba sasa inshallah kesho tunaamka asubuhi, mtu anakuwa mauti tayari, kuonyesha kwamba wakati, ukiwa muumini wakati wako unatumia vipi? Ukiwa mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam unaishi vipi katika nyakati zako? Leo hii sisi wazima, lakini wapo ambao tayari wameshafikiwa, kwa maana wakati wao tayari umeshakwisha. Wewe kama mtu mwenye akili ya sawasawa unajitengeneza vipi katika wakati wako ambao utakokuwa tayari ushafikiwa? Wapo ambao wanatamani kuwa leo hii tungekaa nao kama hivi, lakini hawawezi kwa sababu ya maradhi waliokuwa nayo. Wakati tayari ushawatupa. Wewe ambaye mzima unajishughulisha vipi na wakati wako katika kufanya kheri? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye kuhimiza kuhusu wakati, katika hadithi yake ambayo imepokewa na Imam Bukhari na Imam Muslim, anasema wa khudh min sihatika limaradhik wal hayatika limautik, tumia fursa ya wakati wako wa uzima wa afya kwa ajili ya kujitengeneza ama kujiandaa na wakati wako wa ugonjwa, na tumia fursa tena ya wakati wako wa uhai kwa ajili ya kujiandaa na wakati wa mauti. Kutuonyesha na kutuzindua thamani na umuhimu wa wakati. Muumini, wajibu wako kuchunga wakati.
Hakuna mafanikio, hakuna ujanja ikiwa hutambui na uthamini wakati wako, kwa sababu wapo ambao wanatamani upate nafasi, tayari umeshakosa nafasi hiyo. Wewe ambaye muumini una nafasi hiyo, unatumia vipi wakati wako? Mwenyezi Mungu ajalie tuwenye kutumia vizuri nyakati zetu. Mungu ajalie tuwenye kusikia maneno kufuata kwa mazuri. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.